Kuna muda huwa tunatenda dhambi kwa makusudi kabisa, ila kuna muda tunatenda dhambi sio kwa kupenda kwetu. Hili ni kutokana na misukumo inayotokana na mazingira ambayo yanatuzunguka. Dhambi ya kukuloga wewe mke wangu sio kama nilifanya kwa makusudi, hapana. Nilifanya kutokana na mazingira yaliyokuwa yananizunguka. Nilikupenda sana Sara, ndio maana nikaamua nikuroge. Nisamehe sana kwa kufanya hivyo, ila unadhani ningefanyaje wakati nilikuwa nakupenda? Najua haya yote yanayonitokea kwa sasa ni kutokana na dhambi ambayo nimeitenda kwako. Japo sikufanya kwa nia mbaya, lakini nastahili kukuomba msamaha. Naomba unisamehe mke wangu, nilikuroga ili unipende. Naam, huu ni mwanzo wa simulizi yetu fupi inayokwenda kwa jina la Naomba Unisamehe Mke Wangu Nilikuroga Ili Unipende. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda. Ninapatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Vile vile unaweza ukanipata katika mtandao wa Instagram Victor Dismas, Facebook Victor Dismas Vanimanda. Simulizi hii inaletwa kwenu kwa udhamini wa Simulizi Arena channel ya YouTube. Kwa hiyo usiache kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinatumwa katika chaneli yetu. Tuanze simulizi yetu. Kwa majina naitwa Rafaheli Milambo. Ni mzaliwa wa Tabora japokuwa sijaishi huko, ila asili yangu ndiyo inatokea huko. Mimi ni Mnyamwezi halisi, sababu baba na mama yangu ni Wanyamwezi pasipo kuchanganya kabila lingine. Familia yangu ilihamia jijini Dar es Salaam miaka mingi iliyopita. Wakati huo hata mimi bado nilikuwa sijazaliwa. Mwaka 1985 ndio mwaka ambao wazazi wangu walinileta katika dunia hii. Dunia ambayo ina kila aina ya takataka. Dunia yenye kila aina ya matatizo. Hakika alisema kwamba dunia ni tambala bovu, wala hakukosea. Baada ya kuzaliwa, kilichofuata ni malezi yangu. Baba na mama yangu walinilea vyema tena katika maadili ya Mwafrika halisi. Miaka ilikatika na hatimaye nilianza elimu ya msingi na kuhitimu vizuri kabisa. Baada ya kuhitimu shule ya msingi, nilijiunga na sekondari. Hapo ndipo ulikuwa ukomo wa elimu yangu, sababu sikuwa tena na uwezo wa kuendelea na shule kutokana na kutofaulu vizuri katika masomo yangu ya kidato cha 4. Nilipoona kwamba siwezi kuendelea na elimu, nilianza kujichanganya na mitaa ili niweze kusogeza maisha yangu. Nilifikiria sana biashara gani ya kufanya ili niweze kuendesha maisha yangu pasipo kuwategemea wazazi wangu. Baada ya kufikiria kwa muda mrefu, ndipo nilipopata wazo la kuanzisha biashara ya kuuza nguo, tena kwa kutembeza, yani namaanisha machinga. Nilipoona kwamba hilo wazo lilikuwa jema, basi nilimfuata baba yangu kumwomba walau mtaji ili nianze biashara hiyo. Baba yangu alinipatia shilingi 50,000 kama kianzio cha biashara ile. Baada ya baba kunipatia kiasi kile cha pesa, niliingia sokoni na kuchagua nguo ambazo ningeanza kuzunguka nazo. Baada ya kuchagua nguo ambazo niliziona zilikuwa zinanifaa, hatimaye niliingia mtaani na kuanza kuuza nguo zile. Mungu alikuwa upande wangu, sababu mzigo uliisha mapema kuliko nilivyokuwa nategemea. Niliamua kuchukua mzigo mwingine na shangaa na mzigo huo nao uliisha kama ule wa mwanzo. Hakika nilifurahi sana baada ya kuona kwamba biashara yangu ilikuwa inaenda vizuri kuliko vile ambavyo nilikuwa natarajia. Kaka wa nguo, ilikuwa ni sauti ambayo ilinishtua sana. Sauti hiyo ilikuwa ni ya msichana ambayo ilikuwa inaita kwa kupitia dirishani. Ilibidi nisimame ili kumsubiria mtu gani ambaye alikuwa ananiita. Macho yangu yaliganda kumwangalia binti ambaye alikuwa anatoka mule ndani.
Binti huyo alikuwa mzuri sana. Alikuwa amevaa kanga kwa chini, juu alikuwa amevalia blouse yake ambayo ilimpendeza sana. Kiukweli alikuwa ni binti mzuri sana kwenye macho yangu. Sijui kwenye macho ya mtu mwingine, ila kama mwingine alikuwa anamuona yule binti ni mbaya, labda macho yake yalikuwa na makengeza kidogo. Kaka mambo, ni salamu ambayo ilinishtua sana kwenye mawazo juu ya binti huyo. Salama dada, nilisema huku nikijiweka sawa. Samani, naomba niangalie nguo, alisema yule dada na sauti yake nyororo. Sikuwa na swali lingine zaidi ya kumkabidhi lile furushi la nguo ili achague yeye mwenyewe. Yule binti alipokea ule mzigo na kuanza kuangalia nguo moja moja. Tabasamu alilokuwa analitoa lilinifanya nizidi kumwangalia huku nikifikiria mambo mengi kuhusu binti huyo. Kiukweli nilijikuta nikimpenda ghafla binti huyo bila hata ya kutegemea. Kaka, hii nguo ni shilingi ngapi? Aliniuliza yule binti na kunifanya nishtuke sana. Kaka, inaonekana upo mbali sana eh? Aliniuliza tena na baada ya kuona nimeduaa. Hapana dada, nilijitetea. Sawa, ile nimekuuliza bei ya hii nguo, aliniuliza tena. 10,000 tu dada yangu, nilimjibu huku nikimkazia macho. Jamani kaka, mbona bei kubwa hivyo? Naomba nipunguzie basi, alisema yule binti kwa sauti ya taratibu sana. Unadhani ningefanyaje zaidi ya kupunguza bei? Nilimuuzia yule binti tena kwa bei ya chini sana na kumfanya afurahi kupita maelezo. Masikini binti wa watu, hakujua kwamba lile tabasamu lake kwangu lilikuwa ni malipo tosha. Nilipenda alivyokuwa na tabasamu na kufanya vishimo vya mashavu yake viingie ndani. Asante sana kaka yangu, alisema na kuanza kuelekea ndani. Nilimsindikiza kwa macho mpaka alipoingia ndani kabisa. Nilijizuazua pale na kuanza kuondoka, huku kichwani nilikuwa nikimfikiria sana yule binti. Roho iliniuma sana kutokumuuliza hata jina lake. Sikujua ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka nishindwe kuuliza hata jina lake. Ila nahisi nilikosa ujasiri wa kumuongelesha. Nilikosa raha kabisa ndani ya siku hiyo na kujikuta hata ile hamu ya kuendelea kuuza nguo ikitoweka kabisa. Niliamua kufunga kazi ili nirudi zangu tu nyumbani. Muda wa kurudi niliamua kupitia njia ile ile ili niangalie kama naweza nikamuona tena yule binti. Lakini nilipopita pale palikuwa patupu na sikubahatika tena kumuona yule binti. Siku ziliendelea kukatika huku bado nikiwa naendelea na biashara yangu. Kipindi hicho chote sikubahatika tena kumuona yule binti ambaye nilitokea kumpenda sana katika maisha yangu. Siku, wiki, mwezi mpaka miezi ilikatika bila ya mimi kumuona tena yule binti. Nilijihisi vibaya sana na kujikuta nikikosa raha ya kutokumuona tena yule binti. Sikujua amenipa nini mpaka nimpende ghafla namna ile. Sikuwa na majibu zaidi ya kuumiza tu ubongo wangu kumfikiria. Kaka mambo, ilikuwa ni sauti ambayo ilinishtua sana kutoka katika dimbwi la mawazo. Siku hiyo nilikuwa katika harakati zangu za kuuza nguo katika maeneo ya Tabata Kinyerezi. Niliamua kugeuza macho yangu ili kumwangalia ni mtu gani ambaye alikuwa ananisalimu. Moyo wangu ulilipuka sana baada ya kumwona binti ambaye nilitokea kumpenda ghafla. Alikuwa na wenzake wawili ambao nao walikuwa vizuri sana. Yaani namaanisha walikuwa ni mabinti wazuri. Salama dada, habari yako? Nilijibu nami nikamsalimu huku nikiachia tabasamu mwanana. Salama sana. Nilikuwa nakusalimia, nadhani sura yako sio ngeni, tulishawahi kukutana maeneo ya Manzese, alisema yule binti. Ni kweli kabisa tulishawahi kukutana, nilijibu huku nikionekana kabisa nikiishiwa na ujasiri.
Sawa, nafurahi sana kukuona tena, alisema yule binti na kuachia tabasamu, kisha akaanza kuondoka na wenzake. Hata mimi nafurahi kukuona, nilisema huku nikimpisha apite. Sijui nilikuwa mjinga kiasi gani kumwachia yule binti aondoke bila kumjua jina lake wala kuchukua namba zake za simu. Nilijiona mpumbavu sana, tena nisikuwa na maana yoyote ile. Yaani binti ambaye amenumiza kichwa kwa siku zote hizo, alafu leo namwachia aende kizembe namna ile. Hakika ulikuwa ni ujinga wa hali ya juu. Nijifikiria sana na baadaye nikaona ni bora nimkimbilie ili angalau niweze kumuuliza mambo mawili matatu. Samahani dada, nilimwambia baada ya kumkaribia. Yule dada alishtuka sana na kuniangalia, kisha akawaangalia na wenzake. Bila samahani, alijibu. Naweza nikaongea na wewe pembeni? Nilimuuliza kwa kujikaza kidogo ili nisionekane dhaifu mbele yake. Sawa, tunaweza kuzungumza, alisema yule binti na kuwaonyesha ishara wenzake kwamba wamsubiri pale. Samahani sana kwa usumbufu wangu, nilisema tena baada ya kusogea naye pembeni. Bila samahani, unaweza kunieleza, aliniambia. Unaitwa nani? Hilo ndio lilikuwa swali langu la kwanza kwake. Naitwa Sara, alijibu na kuacha tabasamu mwanana ambalo lilinifanya nizidi kupata ujasiri wa kuongea naye. Samahani Sara, unaweza kunisaidia namba zako za simu? Nilimuomba. Oh, namba tu, hakuna shida, alisema Sara na kunipatia namba zake. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa mimi kuwasiliana na Sara. Mara nyingi nilikuwa nampigia simu kumjulia hali, lakini sikuwahi kumtamkia kwamba nampenda. Sara wala hakuwa na maringo, sababu alikuwa anapokea simu zangu bila shida yoyote ile. Sara, nilimuita baada ya kumpigia simu na yeye akapokea. Niambie Rafaeli, alisema. Naomba nitoke na wewe out, nilimwambia huku nikisubiri jibu kutoka kwake. Kwa sasa nipo busy sana, kwa hiyo sitoweza, alijibu Sara na kunifanya nijisikie vibaya sana. Sara, niliita tena. Niambie Rafaeli, alijibu Sara kwa sauti ya chini. Nina kitu kikubwa sana ambacho nataka nikwambie, nilisema kwa taratibu sana huku nikivuta pumzi kwa nguvu. Kitu gani hicho Rafaeli? Aliniuliza na kunifanya nisite kidogo kumwambia, lakini nikajikaza kisabuni kama mwanaume. Sara, tangu siku ya kwanza na kuona, kikweli nilitokea kukupenda sana. Ninavyosema nakupenda namaanisha kweli nakupenda. Naomba uwe mpenzi wangu, na ikiwezekana naomba uje kuwa mke wangu. Nakupenda sana Sara, nilimwambia Sara kwa sauti ya chini tena iliyokuwa imetulia. Sorry Rafaeli, siwezi kuwa na wewe. Mimi tayari nina mtu wangu na ninampenda sana. Sipendi kumuumiza sababu na yeye ananipenda pia, alisema Sara na kunifanya mapigo yangu ya moyo yaongeze spidi. Nilijitahidi sana kumbembeleza Sara, lakini bado jibu lilikuwa lile lile kwamba hayupo tayari. Siku zilikatika huku bado nikiendelea kumbembeleza Sara akubali ombi langu, lakini bado alikuwa mgumu sana. Moyoni nilikuwa naumia sana, lakini sikuwa na jinsi zaidi ya kuendelea kumbembeleza. Rafaeli, naomba unielewe, siwezi kuwa na wewe na ukiendelea kunisumbua nitakubloku. Siku moja Sara aliongea maneno hayo bila mzao wowote. Maneno yalinifanya niishiwe nguvu kabisa ya kuendelea kumsumbua. Oya wanangu, kuna toto mwanangu simelitongoza kwa muda mrefu sana. Ila juzi kati mwanangu si nimeliendea Bagamoyo kwa mzee. Oya, sio poa wanangu. Toto limenitafuta lenyewe kudadadeki na leo naenda kumaliza kila kitu yani. Ilikuwa ni kauli ambayo nilisikia kutoka kwa kijana mmoja ambaye alikuwa anawahadithia wenzake. Kiukweli stori hili ilinivutia sana sababu nami nilikuwa inanihusu moja kwa moja.
Niliamua kukaa pale ili kuendelea kusikiliza waliokuwa wanaongea wale vijana, huku nikiwa makini sana kumsikiliza yule aliyekuwa mzungumzaji. Wanangu, yani wewe kama una demo anakuzingua tu, niambie tunaibuka fasta Bagamoyo, alisema yule kijana huku akiwasha sigara yake. Kiukweli mazungumzo yale ya yule kijana yalinipa faraja sana na kuhisi kwamba huo ndio utakuwa mwanzo wa mimi kuwa na Sara. Nilisubiri mazungumzo yale yaishi pale ili ikiwezekana nimvute yule kijana pembeni ili aniambie vizuri kuhusu hayo mambo. Baada muda kidogo, yule jamaa alituaga pale baada ya kuongea na simu. Hatukujua ni mtu gani ambaye alikuwa amempigia, ila kwa maelezo tu madogo ambayo alikuwa anatoa pale yalikuwa na muhusu moja kwa moja huyo mwanamke ambaye alikuwa amempata siku chache zilizopita. Oya wanangu, shemejeni kasema nimfuate, kama vipi mida basi, alisema huku akiondoka pale. Sikutaka kulaza damu, niliamua kumfuatilia kwa nyuma na ilipofika sehemu ambapo hakukuwa na watu wengi, nilimsimamisha ili nimueleze shida yangu. Samahani kaka, nilimwambia baada ya yeye kusimama. Bila samahani, alinijibu. Naomba nikuulize kitu, nilimwambia. Sawa, unaweza kuniuliza. Samahani, yale maneno uliokuwa unaongea pale yalikuwa ni ya ukweli au? Nilimuuliza na kufanya acheke sana, kisha akanigeukia. Sasa nidanganye ili nipate faida gani? Na kwa nini umeniuliza hivyo? Aliniuliza. Sikutaka kumficha, nilimwambia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yangu mimi na Sara, binti ambaye nilikuwa nampenda, japo yeye hakuwa tayari kabisa kuwa na mimi. Yule jamaa alikuwa ananiangalia sana kwa makini na huku akionyesha wazi kwamba alikuwa amevutiwa na kisa changu. Kwa hiyo unataka nikupeleke nilipokwenda mimi? Aliniuliza. Kama inawezekana kaka. Vipi, si hakuna madhara yoyote? Nami nilimuuliza. Usiwe na uoga wowote, hakuna madhara. Chukua namba zangu hizi, utanicheki then tutaenda. Kinachotakiwa ni kuandaa hela ya kutosha kwa ajili ya nauli na mambo mengine, alisema yule jamaa, kisha akanipatia namba zake. Kiukweli nilifurahi sana sababu nilijua wazi kwamba ile ndoto yangu ya kuwa na Sara inaenda kutimia muda sio mrefu. Unyonge ambao nilikuwa nao awali nilishangaa ukipotea ghafla na kujikuta nikiwa mchangamfu kila wakati. Kusema kweli nilikuwa nampenda sana Sara, tena zaidi ya sana. Siku ya kwenda Bagamoyo ilipofika, niliwasiliana na yule jamaa ambaye baadaye nilikuja kujua jina lake kwamba alikuwa anaitwa Dennis. Mimi na Dennis tuliondoka Dar es Salaam na kuelekea mkoa wa Pwani katika wilaya ya Bagamoyo ili kwenda kukutana na huyo mtaalamu. Karibuni ndani. Ilikuwa ni sauti ya mzee mmoja wa makamu ambaye alitukaribisha ndani kwake baada ya kuzipita nyumba kadhaa pale kijijini. Asante babu, alijibu Dennis. Oh babu, naona umerudi tena. Vipi ile dawa ilifanya kazi? Yule mzee alimuuliza Dennis na kuonyesha kwamba walikuwa wanafahamiana sana. Babu, dawa yangu imeenda sawa na ndio maana leo nimekuja na huyu rafiki yangu hapa, alisema Dennis huku akiachia tabasamu pana. Sawa kijana, wala usijali. Kama nilivyomaliza shida yako basi na ya huyu mwenzako nayo itaisha mara moja, alisema yule babu na kuanza kuchukua vifaa vyake ili aanze kunitibia. Alichukua kioo chake na kuanza kuongea maneno ambayo nilikuwa siyajui. Alinigeukia kisha akaniangalia kwa dakika kadhaa, alafu akaniambia nimtaje jina la mtu ambaye amefanya mpaka niende pale. Nilifanya kama alivyokuwa nataka, kisha akatulia kama dakika 5, alafu akanigeukia na kuniambia, babu, nisikilize kidogo. Nimejaribu kuangalia nyota zenu, nimeona kwamba zipo sawa, alisema na kunifanya nisijue ni kitu gani ambacho alikuwa anakizungumza mtaalamu yule, kwa sababu sikuwa na utaalamu wowote kuhusu masuala ya nyota. Sijakuelewa babu, nilisema. Namaanisha kwamba nyota ya huyo binti na ya kwako zipo sawa. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya hapa ni kuishusha nyota ya huyo binti ili awe chini yako, alisema yule mzee, na mimi ilibidi nikubali sababu sikutaka kabisa kumpoteza Sara. Sawa babu, fanya unavyoweza, nilisema kwa ujasiri. Sasa fanyeni hivi, nendeni mkaniletee mosha fedha, ambari nyeupe, nazi 3, mafuta ya mzaituni, chumvi ya mawe na mayai viza mawili pamoja na mayai ya kawaida mawili, ila yawe ya kienyeji, alisema yule babu kwa kusisitiza.
Ilibidi tufanye kama vile ambavyo alituagiza. Tulikusanya kila kitu na kurudi tena kwa babu na kumkabidhi vile vitu. "Aya, wewe kaa hapa," alisema kwa kuninyoshea kidole. Alichukua vile vitu na kuanza kuvichanganya na vitu vingine ambavyo alikuwa navyo. Alianza kunipaka zile dawa kwa kutumia kitu kama mkia hivi. Alifanya hivyo kwa muda, kisha akanambia nitoke nje kwa ajili ya kwenda kuvunja mayai pamoja na zile nazi ambazo zote zilikuwa na maneno ambayo nilikuwa siyajui. Maneno yale yalikuwa yameandikwa kwa Kiarabu. Nilifanya kama alivyonielekeza, kisha nikarudi ndani na kukuta yule mganga akiandika maneno fulani hivi kwenye yale mayai visa. Aliniambia nikae chini kisha nizungumze kitu ambacho nilikuwa nakitaka binti yule akifanye kwangu. Nilizungumza maneno ambayo nilikuwa nataka. Akachukua yale mayai na kuyaingiza kwenye kifuu ambacho kilikuwa na moto. Ghafla yale mayai nilishangaa yakilipuka mpaka yakanifanya niogope sana. "Kijana, kazi yako tayari, wala usiwe na wasiwasi, huyo binti ni wako kuanzia sasa," alisema mganga. Nilimgeukia Dennis na kuanza kumwangalia, kisha Dennis alinipa ishara kwamba nitoe hela mfukoni na kumkabidhi mganga kama ujira wa kazi yake. Nilifanya kama Dennis alivyoniambia. "Kijana, usiwe na wasiwasi, na ukiwa na tatizo lolote lile, naomba uje hapa nikufanyie dawa," alisema mganga na kunipatia dawa ambayo nilitakiwa kuioga kwa siku hiyo. Mimi na Dennis tulianza safari ya kurudi tena Dar es Salaam huku nikiwa na matumaini ya kumpata Sara. Mpaka unafika usiku nilikuwa bado sijapata ujumbe wowote kwenye simu yangu kutokea kwa Sara. Kiukweli nilianza kuhisi labda yule mganga atakuwa amenitapeli, sababu mimi nilitegemea tu kwamba baada ya kufanyiwa ile dawa tu Sara atakuwa katika mikono yangu. Muda wa kulala ulipofika nilienda kuoga ile dawa kisha nikajitupa kitandani huku nikijipa matumaini kwamba Sara atanitafuta tu. Usingizi haukuwa mbali, kwani ulinipitia na kupotelea ndotoni. "Rafael, mbona upokee simu zangu? Kwani nimekukosea nini?" Hiyo ndio ulikuwa ujumbe ambao niliuona kwenye simu yangu baada ya kuamka. Ujumbe huo ulikuwa umetoka kwa Sara, binti ambaye nilitokea kumpenda sana na ndio alisababisha mpaka nimwendee kwa mganga. Nilipoangalia vizuri simu yangu nilikutana na missed call 12. Kiukweli nilijishangaa sana kulala kizembe bila hata ya kusikia simu yangu ikiita. Niliamua kuchukua simu yangu na kumpigia Sara huku moyoni nikijipa matumaini kwamba ndege wangu atakuwa tayari ameshanasa. "Halo Rafaeli," alisema Sara baada ya kupokea simu. "Halo," nami nilisema. "Mbona jana nimepigia simu haujapokea?" Hilo ndio lilikuwa swali kutoka kwa Sara. Tena safari hii aliongea kwa sauti ya kudeka. "Jana nilichoka sana na ndio maana nikalala," nilisema. "Yaani ndio ulale kiasi hicho? Hivi ukiwa mume wangu si wataniiba?" alisema Sara na kunifanya nianze kufurahi ushindi ambao nilikuwa na uanza kuuona kwenye macho yangu. "Amna, nilichoka tu," nilijibu, na safari hii sikupenda sana kuwa mzungumzaji sana, sababu nilishajua kwamba ni kitu gani ambacho nilikuwa nimekifanya. "Rafael," Sara aliniita. "Niambie," nami nilijibu. "Naomba nikwambie kitu," alisema Sara huku akionyesha wasiwasi kidogo. "Niambie Sara," nilimwambia. "Rafael, nimekufikiria sana, nimeona bora nikwambie tu ukweli, sababu naona nateseka sana juu yako. Nakupenda sana na naomba uje uwe mume wangu. Please Rafael, nikubalie," alisema Sara kwa sauti ya upole. Kiukweli sikutegemea kama kuna siku Sara atakuja kuniambia maneno yale. Nilifurahi sana baada ya kusikia maneno yale kutoka kwa Sara. Kuanzia siku hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa mapenzi yetu. Popote ambapo utakuwa unaona mimi, basi lazima utakuwa unamwona Sara pembeni yangu.
Kuna muda Sara alikuwa tayari kuzunguka na mimi kwenye biashara zangu ili mradi tu awe karibu yangu. Maisha yaliendelea huku mapenzi yetu yakichanua sana. Niliamua kumtambulisha Sara nyumbani kwetu. Nyumbani walimpokea vizuri sana, tena bila kipingamizi chochote kile. Nami alinitambulisha kwao na kukuwa na kipingamizi chochote kile. Kilichobaki hapo ni ndoa tu ambayo hatukukaa muda mrefu sana tulifunga. Baada tu ya kufunga ndoa, huku nikiamini kwamba nimemkamata mke wangu kila idara, lakini mambo hayakuwa hivyo. Nyumba ilikuwa haikaliki, sababu mke wangu alibadilika sana na kwa kisilani kila muda. Sara alikuwa hataki hata kuniona kabisa na kunifanya nianze kukosa raha kabisa. Kuna muda sikutamani kabisa kurudi nyumbani, sababu nyumba ilikuwa chungu kwangu. Taratibu nilianza kukonda kwa sababu vituko ambavyo nilikuwa nakutana navyo ndani ya nyumba yangu. Kila kitu kilikuwa hakiendi. Kile nilichokuwa nakifanya kilikuwa ni kosa kwangu. Hakika nilichukia ndoa yangu. Sikutaka tena hata kuiona nyumba yangu, wala sikutaka tena hata kumuona mke wangu. Siku moja nikaamua kufunga tena safari mpaka Bagamoyo kwa yule mganga ili niweke mambo sawa. Kweli nilimkuta yule mganga na kunifanyia dawa, kisha akaniambia nirudi nyumbani mambo yatakuwa sawa. Mume wangu umerudi? Ilikuwa ni sauti ya Sara akiniambia kwa upole tofauti na siku nyingine. Nimerudi mke wangu. Vipi, umeniandalia chakula? Nilimuuliza kwa kutegea, sababu kivumbi cha ndani nilikuwa nakijua vizuri sana. Nimekuandalia maji kwanza ukaoge, kisha ndio upate chakula mume wangu, alijibu mke wangu na kunifanya nifurahi sana, sababu yule mganga alikuwa amenisaidia kutuliza ndoa yangu. Maisha ya furaha yaliendelea ndani ya nyumba yetu, huku nikizidisha mapenzi ya dhati kwa mke wangu. Kitu kilichonishangaza zaidi ni baada ya mke wangu kunipenda sana, nami nilijikuta nikimpenda maradufu zaidi ya pale mwanzo. Nilikuwa na wivu kwa mke wangu. Sikutaka mtu mwingine amsogelee mke wangu, wala sikutaka mke wangu ampende mtu mwingine zaidi yangu. Inatakiwa nimuongezee dozi mke wangu, nilijisemea baada ya kufikiria kwa muda mrefu sana. Ilinibidi nifunge safari kurudi tena kwa mganga ili akaniongeze dozi mke wangu anipende zaidi. Nilifika kwa mganga na kumueleza shida yangu. Kama ilivyokuwa kawaida, yule mganga huwa hanipingi. Alinifanyia dawa kisha akanipa kitu ambacho kilikuwa kimezungushwa kwenye gazeti na kuniambia kwamba niende kwenye mto mmoja wa karibu niweze kukitupa kile kitu. Nilienda kufanya kama alivyofanya mganga, lakini cha ajabu, wakati natupa kile kitu nilishangaa kuona sura ya mke wangu ikilia sana, huku akiwa sehemu kama hivi yenye maji. Kiukweli niliogopa sana kuona swala lile. Nilirudi kwa mganga na kumwambia kile kitu ambacho nilikuwa nimekiona. Unasema umeona nini? Mganga aliniuliza kwa kushtuka. Kama nilivyokueleza mganga. Vipi, kwa nini ishara mbaya? Nilimuuliza mganga. Hebu jiandae tuondoke haraka sana, hatuna muda wa kupoteza, alisema mganga huku akionyesha wasiwasi wake na kufanya nibaki tu nikimkodolea macho. Wewe, tuondoke hapa haraka sana, la sivyo tutampoteza mke wako pamoja na mtoto wako ambaye alikuwa tumboni, alisema mganga baada ya kukusanya vitu vyake pale. Tulianza safari ya kutoka Bagamoyo na kuanza kurudi Dar es Salaam. Muda wote sikujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, sababu mganga alikuwa kimya kabisa, wala alikuwa haongei kitu chochote. Mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanaenda kasi sana, huku sauti ilikuwa inapita kwenye masikio yangu ambayo ndio ilifanya nizidi kuogopa zaidi. Unaniua mume wangu, ni sauti ambayo ilikuwa inapita kwenye masikio yangu, huku sura ya mke wangu ikiwa inapita kwenye ubongo wangu. Tulifika nyumbani huku nikiwa sijui ni kitu gani cha kufanya, sababu nilikuwa nimechanganyikiwa. Nilifungua mlango na mimi pamoja na mganga tuliingia ndani, huku tukiangaza labda tunaweza kumuona mke wangu. Niliingia mpaka chumbani na hapo ndipo nilipomkuta mke wangu amelala chini huku akiwa anajikunja kunja.
Sara, nilimwita taratibu baada ya kumshika mke wangu na kumweka kwenye mapaja yangu. Mume wangu nakufa, alisema mke wangu huku akilia kwa uchungu. Usife mke wangu, nilisema kwa uchungu na kumfanya yule mganga aje pale ndani na kuanza kufanya madawa yake. Hakuna kilichosaidia, kwani Sara wangu aliaga dunia bila hata kusubiri nimwambie kwamba mimi ndio chanzo cha kifo chake. Niliumia sana moyoni mwangu. Niliumia kumpoteza mke wangu, tena kwa upumbavu wangu. Nilijutia sana kufanya jambo lile kwa mtoto wa watu, eti kisa tu anipende. Hakika niliumia sana, sababu mimi ndio nilikuwa chanzo cha yote. Mimi pekee ndio nilikuwa najutia kwa yale ambayo nilikuwa nimefanya. Yule mganga singeweza kujutia kama mimi, sababu Sara alikuwa amuhusu, bali alikuwa ananihusu mimi tu. Sara, naomba sana unisamehe kwa niliyokufanyia. Najua upo na mimi, ila sauti yangu nasikia huko ulipo. Naomba unisamehe kwa upumbavu wangu. Kiukweli nilikuwa nakupenda sana, ila sikutakiwa kutumia njia ile ambayo nilitumia. Nitakiwa nisubiri mpaka pale utakapokuja kuniambia wewe mwenyewe kwamba unanipenda. Naumia sana kukupoteza wewe pamoja na mtoto wangu. Naumia sana moyoni, ila sina jinsi zaidi ya kukuomba msamaha. Nisamehe mke wangu, nilikuloga ili unipende. Naam, huo ndio mwisho wa simulizi yetu fupi inayokwenda kwa jina la Nisamehe Mke Wangu, Nilikuroga Ili Unipende. Natumai utakuwa umejifunza mambo mengi sana katika simulizi hii. Mtunzi wa simulizi hii pamoja na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda. Napatikana kwa nambari 0716616279. Vile vile unaweza kunipata katika ukurasa wa Instagram Victor Dismas. Pia nipende kukukumbusha kwamba usiache kusubscribe chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena. Hiyo ni chaneli yetu ambayo inapatikana YouTube, ili upate simulizi nyingi sana sana sana. Inatakiwa tu ubonyeze neno subscribe. Ingia YouTube, andika Simulizi Arena, kisha bonyeza neno subscribe. Anza kusikiliza simulizi zetu. Mimi Victor Dismas, niseme asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane katika simulizi nyingine ambazo zinafuata.